Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Geoffrey Chacha Hittu, na nikuletea somo ambalo linasema mambo yatakayogharimu ukiyafanya usipokee maombi yako. Mambo yatakayogharimu ukiyafanya usipokee maombi yako. Kama tunavyojua Mungu ni Mungu anayejibu maombi na ni Mungu anayesikia maombi. Na kuna watu ambao wameishi katika wokovu baada ya kuokoka muda mrefu, lakini wamekuwa hawana maombi ambayo yanajibiwa kwa Mungu. Maanake wameishi katika wokovu mpaka kunafikia kipindi sasa wanakata tamaa kwamba kama Mungu hafanyi, kama Mungu vile hasikii. Lakini neno la Mungu linasema sikio lake sio zito. Lakini pia anasema pia neno mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Kwa maana ya kwamba Mungu anasikia maombi, kwa maana ya kwamba mkono wake Mungu una nguvu wa kuokoa, mkono wa Mungu unaweza kufanya chochote. Na hata amesema katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 kwamba hakuna lililo gumu mbele zake, kwa Mungu yote yanawezekana. Kama ikiwa kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kuna mambo ambayo yanafanya watu wanafanya wasipokee maombi yao. Kuna vitu ambavyo vinatokea katika maisha yao, inatokea mpaka maombi ya majibu yao hayatoki kwa wakati kama vile wanavyotegemea, kama vile wanavyowaza Mungu awafanyie. Na imefikia kipindi mpaka wengine wanakata tamaa, wanaona kama Mungu hawezi kufanya chochote, wanaofanya kama Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Kumbe Mungu anaweza kufanya mambo yote na anajibu. Ndio maana anatoa mwaliko katika kitabu kile cha Isaya 1 mstari ule wa 18, anasema haya, njooni tusemezane. Mungu anatuita twende tukasemezane, twende tukaombe, kwa sababu maombi ni ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kuhitaji kitu kutoka kwa Mungu, lakini maana ya pili ni ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo tunakuwa kwenye maombi tuna vitu viwili vinavyotokea. Tuna maombi ya kumwomba mahitaji yetu, lakini pia tuna maombi ya kuwa na ushirika na Mungu. Hayo ndio yanaitwa maombi. Na siku zote maombi huwa yanajibiwa. Na ukiona mambo hayajibiwi, kuna vitu ambavyo unapaswa kuangalia ili kwamba Mungu aweze kujibu maombi yako. Na tukiangalia somo la leo kwamba kuna mambo ambayo watu wanayafanya ambayo yanawagharimu mpaka wasipokee maombi yao. Kwa nini hawapokee maombi yao? Kwanza, Mungu huwa anatumia watu kuleta majibu ya maombi yao. Mungu huwa anatumia watu kuleta maombi ya majibu yao. Na ndio maana kumbuka katika kipindi cha mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, kipindi ambapo mama mjane wa Sarepta wakati anaomba ombi lake, Mungu alijibu kwa kumleta mtumishi wake Eliya mahali pale na amtengenezee chakula. Alipomtengenezea chakula ndipo ambapo maombi yake yakajibiwa. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia watu ili waweze kuleta majibu ya maombi ambayo wamekuwa wakiomba. Hivyo hivyo pia tutaenda kuangalia sasa mambo ambayo yanawagharimu watu wasipokee maombi yao, kwa sababu watu wengine washakalili kwamba Mungu lazima ajibu mwenyewe. Kuna muda mwingine anajibu kutumia watu. Sasa anaweza akajibu kutumia watu, wewe usielewe kwamba Mungu amejibu, ukawa umepoteza muujiza wako. Sasa tuangalie sasa mambo gani ambayo watu wakiyafanya yanazuia maombi yao yasijibiwe, au miujiza yao, au vitu ambavyo walivyotegemea visitokee. Jambo la kwanza tunaangalia ni mazoea na dharau. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13, Mathayo ile sura ya 13, tutaenda kuangalia mazoea. Mathayo sura 13 sura mstari wa 53, Mathayo 13 mstari wa 53, mstari wa 53 pale kuanzia mstari wa 54 tunaenda kusoma Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 54 na kuendelea. Biblia inasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa Seremala? Mamaye si aitwaye Mariamu, na nduguze si wa Yakobo na ya Yusufu na Simioni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, Nabii hakosi ya kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa nimesema jambo la kwanza ambalo linafanya watu wengi wasipokee majibu yao au kupishana na maombi ambayo wamekuwa wakiomba muda mrefu ni kuwa na mazoea na dharau. Mazoea na dharau. Yesu wakati amezaliwa katika eneo lao kule kijijini kwao, sasa ametokea sasa amekuwa mkubwa. Kabla hapo alikuwa anaishi pale kijijini kwao, mji aliozaliwa. Watu walimuona kwamba ni mwana wa seremala, ana ndugu zake kina Yakobo, ana dada zake mahali pale, mama yake ni Mariamu, baba yake ni Yusufu seremala. Kwa hiyo wakawa wanamshangaa huyu mtu, haya mambo ametoa wapi? Hekima hii kubwa ameitoa wapi? Mbona ana hekima ajabu? Na tushamfahamu huyu ni dogo, alikuwepo hapa anachonga, anamsaidia baba yake kuchonga mbao, ni mtu ambaye anajulikana ndugu zake. Imekuwaje hekima hii ameitoa wapi? Wakamshangaa alivyokuja kuhubiri katika sinagogi lao, baada akiwa amekuwa mtu mzima sasa, kijana mtu mzima. Wakashangaa. Kwa hiyo walimdharau sana na wakamshusha, kwa sababu ya kwanza walikuwa na mazoea naye, walikuwa wanamfahamu muda mrefu Bwana Yesu akiwa mahali pale. Kwa hiyo hilo lilifanya wasipokee miujiza yao. Jambo la pili, walikuwa na mazoea na dharau. Dharau, walimdharau kwa sababu waliona ni fundi seremala, lakini mambo ameyatoa wapi? Katika mstari ule sasa wa mwisho kabisa pale, tunaona mstari wa mwisho pale anasema, kitabu cha kile kitu cha kusoma 13 mstari 58 anasema, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo miujiza haikufanyika, maombi ya majibu yao hayakufanyika kwa sababu walimdharau, hakufanya. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza asifanye vitu vikubwa kwako kwa sababu unadharau. Unadharau kwa nani? Kwa watumishi. Ujue Mungu anapomleta mtumishi kwako ni sawasawa Mungu mwenyewe takiwa aje, lakini amemtumia huyo mtumishi aje kwako. Kwa hiyo kama Mungu mtumishi akawa anamwakilisha Mungu, anapokuletea majibu ukamletea dharau kwa sababu labda ni mtu unayemjua, lakini kumbe siku hiyo alikuja na jibu lako. Alikuja kama mwanadamu mwenye jibu lako, lakini kwa sababu umemzoea, kwa sababu unamdharau, eza kwa umbo lake au jinsi alivyo, unashangaa haupokei muujiza ambao Mungu alikusudia. Ndiyo maana tunaona watu wa mji wa Yesu Yesu hakufanya miujiza mingi pale kwa sababu ya kuto kumwamini, hawakumpa heshima yake, walimdharau. Hivyo mpenzi mtazamaji, unatazama popote pale, inawezekana na wewe unadharau watumishi ambao Mungu amewaleta mbele yako, ukazani hawa hawezi kuletea kitu chochote, kumbe unapishana na gari ya mshahara wako. Jambo la pili, tunatenda kusoma katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka wa 43. Jambo la pili ni kuwa na hali sawa na au kumzidi mleta ujumbe. Yaani unakuwa na hali sawa au umemzidi yule mtu anayeleta ujumbe. Mungu anaweza kana amemtuma mtumishi wake aje mbele zako kukuletea ujumbe, lakini kwa sababu unaona huyu mtu anachokuambia ye mbona bado hajavuka, inawezekana mna hali sawa na yeye, mna hali sawa moja kabisa na yeye. Kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha Luka sura 23:39, Luka 23:39, Luka 23, Luka 23:39. Kuwa na hali sawa na mleta ujumbe, kuwa na hali sawa au kumzidi. Inawezekana unamzidi mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtuma akuletee ujumbe wako, akuletee majibu yako, mkawa mna hali sawa. Tutasoma pale, nasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu? Wewe hu katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumeyapokea malipo yaliyotustahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Tunaona hawa ni wale wahalifu ambao walikuwa wamesulubiwa pamoja na Yesu.
Wamesulubiwa msalabani. Yesu na wale wahalifu wote walikuwa hapo msalabani, maanake walikuwa na hali moja ya mateso katika msalaba, lakini wasichojua kwamba yule alikuwa ni mpako mafuta wa Mungu. Yesu amewekwa katikati yao, alikuwa na majibu yao ya kuingia peponi, lakini kwa sababu walikuwa wamemdharau, tunaona mmoja akamwambia Yesu, kama wewe una uwezo basi situtoe, jitoe afu na sisi tuokoe. Yule mwingine akamwambia, hata umuogopi Mungu? Huyu hajafanya chochote, lakini amestahiliwa adhabu hii ambayo hatakustahili, lakini sisi tunastahili. Akamwambia Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Na ndipo Yesu akamwambia, leo utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Yesu akamwambia utakuwa nami peponi. Kwa kumbe Yesu alikuwa na ufunguo wa wote wale pale wawili kuwa nao wapi? Peponi. Lakini kwa sababu ya dharau ya kwamba wana hali sawa, kwamba huyu atanisaidia nini, inaonekana yule mmoja hakusaidika, lakini yule mwingine kweli aliingia na Yesu mahali pema peponi. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akamtuma mtumishi kwako ambaye ana hali mbaya zaidi yako. Inawezekana mkawa mnalingana hali, inawezekana mkampo sehemu moja, lakini kumbe Mungu amemwagiza aje kuletee majibu yako, lakini kwa sababu unaona mpo mna hali sawa, mnalingana pamoja na ile hali mnaozunguka nao, unakuta sasa muujiza wako unapotea. Yesu alileta muujiza kwa yule mhalifu, akaokoka siku ile, akaingia na Yesu mahali pema peponi, lakini yule mwingine alienda kuzimu, sehemu ya mateso. Kumbe mtu anaweza akawa mna hali sawa, lakini amebeba ujumbe wako. Kwa hiyo usidharau mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemleta mbele yako. Unamuona mko naye sawa hali zake, kumbe ana majibu yako, kwa sababu amepakwa mafuta na Mungu. Usimdharau mtumishi yoyote, hata kama na hali mbaya. Sikiliza kile ambacho anachokisema na kitendee kazi, Mungu atakutokea. Jambo la tatu tunaliangalia kuto muamini mbeba ujumbe. Kuto kumwamini mbeba ujumbe. Kuto kumwamini mbeba ujumbe. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, tukwenda kusoma na ile sura ya 20, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20 inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo jambo la tatu ni watu kutoamini mbeba ujumbe. Kwa hiyo kumbe hapa mtumishi wa Mungu anakazia kwamba wanapaswa kuwaamini watumishi wa Mungu, manabii au wachungaji au mitume au wainjilisti, ndivyo utakavyofanikiwa. Kumbe mtumishi wa Mungu anapokuja mbele zako, usipomwamini, maanake hutafanikiwa katika maombi ambayo unamuomba Mungu, kwa sababu ndio wamebeba majibu yetu, wanapotupa maelekezo tuyafanye. Usipoyafanya, usipoamini, maanake huwezi kupokea miujiza ya Mungu. Jambo ambalo anakuambia hapa la kwanza, anasema kwanza, enyi Yuda na wenyeji Yerusalemu. Yani sasa hapo ondoa Yuda, ondoa wenyeji Yerusalemu, jiweke wewe. Anakuambia muaminini Bwana. Cha kwanza muamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika, mtathibitika, mtatambulika. Jambo la pili anakuambia waaminini manabii wake, yani watumishi wake. Mnapowaamini, anasema ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa mafanikio yetu yapo katika kuamini watumishi wa Mungu. Usipowaamini watumishi wa Mungu na majibu waliokuwa nayo, kwa vyovyote vile huwezi kuthibitika au kupokea maombi kutoka kwa Mungu. Jambo la nne ni kumtilia Mungu mashaka kuwa anaweza kufanya mambo, baadhi ya mambo. Kumtilia Mungu mashaka kuwa anaweza kufanya baadhi ya mambo. Kuna watu wamemwekea Mungu kama kauzibe kwamba Mungu anaweza kufanya jambo fulani tu, hawezi kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ukimwekea Mungu limit kwamba hawezi kufanya vitu vingine, unashangaa mambo mengine hawezi kufanya. Kwa hiyo kumtilia Mungu mashaka kuwa anaweza kufanya baadhi ya mambo kunaweza kufanya usipokee miujiza yako. Luka kitabu cha 1 mstari wa kwanza 37 anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo kumbe mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Kitabu kile cha Luka mstari wa 20. Yohana 11, 11, 30 Yohana sura ile ya 11:38. 11:38. Yohana 11:38 inasema hivi. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu yake akasema, Baba, nakushukuru kuwa unanisikia, nami nalijua kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma. Naye alikisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mwache aende zake. Kwa hiyo kumbe kumtilia Mungu mashaka kuwa anaweza kufanya baadhi ya mambo kunaweza kufanya iwe kama sababu ya watu kutopokea majibu yao. Huyu Martha alikuwa anamwamini Yesu, na Yesu alimwambia uamini kwamba mimi ndio huo ufufuo. Akasema ndio, utamfufua siku ya mwisho, na naamini utamfufua. Kumbe Martha alikuwa amemwekea limit kwamba Mungu hawezi kwanza kumfufua mtu aliyekufa hata siku 4, hawezi. Anajua kwamba Mungu pia kweli anaweza kumfufua, lakini sio siku hizo 4 zilizopita baada ya kufa, bali atamfufua siku ya mwisho kwenye kiama. Kumbe Martha alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya baadhi ya mambo, na ndio maana Yesu akakasirika, akaumia moyoni, akasema, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana? Ndio akamwambia, fungueni hilo, toeni jiwe. Walipolitoa lile jiwe, ndipo hapa tunaona sasa Yesu akamuita Lazaro akatoka, ndipo akaamini. Kumbe tunaweza tukawa tunamfungia Mungu milango kwamba Mungu anaweza kufanya hivi, anaweza kuponya kichwa tu, hawezi kuponya kansa. Anaweza tu kuponya hivi malaria, anaweza kuponya malaria tu, lakini hawezi kuponya ukimwi. Lakini kumbe tumesoma Luka 1:37, kwa Mungu yote yanawezekana. Kumbe Mungu mambo yote kwake yanawezekana. Hivyo hatupaswi kumwekea Mungu kauzibe au ukuta ambao umekuwa ukizuia maombi yasiweze kujibiwa. Kwa Mungu yote anafanya mambo yote, anaweza mambo yote. Kwa hiyo usimwekee Mungu mipaka kwamba huu ugonjwa huu Mungu hawezi kufanya, jambo hili siwezi kufanya, kazi hii siwezi kufanya, kupata kwa sababu naona mashaka Mungu. Kumbe ukiwa na mashaka na Mungu pia anafurahi. Mtu mwenye 200, mtu mwenye mashaka mashaka moyoni mwake hana furaha naye. Kwa hiyo kumbe watu wanamwekea Mungu limit na mwisho wa siku hawapokei majibu ambayo Mungu aliwakusudia, ambao walikuwa wanamuomba Mungu. Kumbe mtu mwingine anaomba tu ili mradi aombe, kumbe imani ipo nusu nusu kwamba Mungu ili anaweza kufanya kweli, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mtumishi mmoja, yeye alipata ajali na katika ile ajali wote walikufa, alipona yeye peke yake. Na wakati amepona yeye peke yake, sasa wakawa wana daktari walimwambia kusimama kwanza, kukaa ili yani aweze kusimama itatumia miezi 6. Lakini akamwambia mimi siwezi kutumia miezi 6, nitatembea kabla hiyo miezi. Akawasomea kitabu cha Zaburi kwamba hakuna hata mfupa wake uliovunjika. Akawa na akili hiyo. Baada ya siku 5 aliweza kusimama, hadi madaktari walitaka kukimbia wakati wanafungua mlango kumwona mtu anasimama peke yake. Kwa nini? Kumbe yule mtu alimwamini Mungu kwamba anaweza kuponya mambo yote. Kwa hiyo ndugu, Mungu hashindwi na chochote. Hata kama mfupa ulikuwa umevunjika nyang'anyanga, Mungu anao uwezo wa kurudisha, kwa kuwa kwake hakuna asiyowezekana. Unakumbuka Petro wakati Yesu ataka kukamatwa, alimkata kijana mmoja kati ya watu waliokuja pale sikio, na kwa muda huo huo Yesu alilichukua sikio akalirudisha mahali pake. Alipolirudisha mahali pake, yule mtu akawa mzima. Kwa kumbe hakuna isiyowezekana kwa Mungu. Hata kama mifupa imevunjika, Mungu anaweza kuponya. Ondoa huo wasiwasi, Mungu anaweza kuponya rafiki yangu pale ulipo. Kwa hiyo usiogope. Inawezekana hata ndoa yako imeharibika muda mrefu, unasema mume wangu anaweza kurudi kweli? Mume wako anaweza kurudi. Unaweza kusema mke wangu anaweza kurudi kweli? Mke wako anaweza kurudi. Inawezekana watoto wako wamekuwa mateja, mashoga, wamekuwa wasagaji. Unasema Mungu kweli anaweza kuwarudisha? Mungu kwake yote anawezekana. Hata ambao mashoga, Mungu anaweza kuwarudisha wakawa vijana wazuri, wakawa mabinti wazuri.
Kama ni wasagaji wanaweza kuwa mabinti wazuri wakaolewa. Kama alikuwa ni shoga, Mungu anaweza kumrekebisha akawa kijana mzuri na akaoa akapata na watoto, na ile kiu ikafa tena, kwa sababu Yesu anasema anayekunywa maji yangu hataona kiu kamwe. Kwa hiyo usimkatie Mungu tamaa. Jambo gani unaliona ni gumu ambalo unaona Mungu hawezi kulifanya? Mungu anaweza kulifanya. Mungu anaweza kulifanya ukiamini. Mungu anafanya mambo yote. Kwa hiyo tusimwekee Mungu mipaka. Kumwekea Mungu mipaka kumefanya Mungu asifanye mambo makubwa katika maisha yetu. Jambo jingine ambalo unaweza ukifanya inaweza usipokee majibu yako ni kutoka kwenye nafasi. Kutoka kwenye nafasi ni ile hali ya kumtenda Mungu dhambi. Adamu na Eva walikuwa katika bustani ya Eden, walipomkosea Mungu walitolewa katika nafasi yao, walimtenda Mungu dhambi. Hiyo tunaipata katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, ambapo Mungu aliwaondoa Adamu na Eva katika bustani yao, katika ule utukufu wa Mungu, sababu walimtenda Mungu dhambi, walitoka katika nafasi yao. Na Isaya sura 50 mstari wa 3, tutasoma hiyo Isaya 50 mstari wa 3. Isaya sura ile ya 50, Isaya sura ya 50 na mstari ule wa pili. Mstari wa pili unasema hivi: basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Ndugu yangu, kwamba unapotoka katika nafasi ni dhambi. Mungu anapokuletea, inawezekana umemwomba Mungu. Sasa Mungu anakuletea majibu. Mungu hapa analalamika katika Isaya kwamba mbona nilikuja hapakuwa na mtu. Yaani Mungu alileta majibu yake, lakini hapakuwa na mtu. Maana yake umetoka kwenye nafasi. Nini kinachokutoa kwenye nafasi? Ni dhambi ambazo unazozifanya. Ndugu yangu, kaa mbali na dhambi, vinazuia maombi ya Mungu kwako. Dhambi inazuia maombi, Mungu asisikie. Anapotaka kuleta majibu haupo kwenye nafasi. Kwa hiyo mpenzi, kama unaomba na ukiwa mwombaji, kaa mbali na dhambi, ili kwamba Mungu anapoleta majibu yako akukute upo katika nafasi yako. Na jambo ambalo tunakwenda kumalizia ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje mapenzi ya Mungu. Kitabu kile cha Mathayo sura 26 na mstari wa 46, kuna habari ambayo Yesu alikuwa anaomba, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimiza. Na kweli mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Yesu kwenda msalabani, na Yesu alienda msalabani. Ilikuwa ni hali ngumu sana, lakini Yesu alikwenda msalabani kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Ni kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 14, Biblia inasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa kumbe tunapoomba nje ya mapenzi ya Mungu tunaweza tusipokee majibu kutoka kwa Mungu. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu atupatie mambo yote tunayohitaji ikiwa tu tunaomba katika mapenzi yake. Mapenzi yake yanafuatana na neno lake ambalo limeandikwa katika Biblia. Maana yake ili uweze kupokea maombi ya Mungu unatakiwa uombe katika mapenzi ya Mungu. Utajuaje mapenzi ya Mungu? Ni kwa kusoma neno la Mungu, kwa kulitafakari na kwa kumaanisha kwamba Mungu nisaidie kitu hiki. Kwa hiyo unapo, kama nilivyokotolea mtumishi ambaye alikuwa amevunjika mguu, amevunjika hawezi kutembea, amevunjika mifupa yake ya kiuno huku kwenye uti wa mgongo, lakini alivyomuomba Mungu akasimama na neno la Mungu kwamba ukuvunjika hata mfupa mmoja. Mwisho wa siku alisimama kabla ya ule wakati ambao madaktari waliusema. Kwa hiyo omba katika mapenzi ya Mungu. Unaombaje? Kwa kusoma neno la Mungu. Angalia neno la Mungu lina mapenzi gani ya Mungu kwako. Uangalia katika mfano utajiri, unaweza kuomba Mungu, Mungu ndio unipae nguvu kupata utajiri. Kwa hiyo unalisemea hilo neno. Kama uponyaji, umesema Bwana, kwa kupigwa kwako sisi tuliponywa. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi tuponywe. Unaomba sasa. Kama ni maskini, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto kwamba alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo Mungu unapoomba utajiri, unaomba katika mapenzi yake kwamba Mungu ni mapenzi yako sisi tuwe matajiri, tusiwe maskini. Kwa hiyo ukiomba sasa mapenzi yake Mungu lazima akusikie. Mpenzi mtazamaji, popote unaponisikia, Na tumai umefurahia somo hili na utanirejeshea mrejesho wako katika namba inayopita hapo chini, kwamba umejifunza ni kitu gani kupitia somo hili ambalo nimelileta siku ya leo. Na kabla ya kwenda kuhitimisha, niende kuomba na mtu ambaye ananitazama. Inawezekana unanitazama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo ndio siku yako. Kumpokea Yesu ni kuanza maisha mapya katika Yesu, kuongozwa na Mungu. Maana ndio kusudi la Mungu, watu wote wamjue Mungu, lakini Ibilisi alitutoa katika reli. Kwa hiyo ili uweze kumwabudu Mungu, unatakiwa umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu atakupa akili katika mambo yote, atakusaidia vitu vyote. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, popote unaponitazama, fatisha hii sala iweze kupatana na Mungu. Ndicho Mungu anachokusudia. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunisamehe. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuingia ndani yangu. Sema amen. Kwa kuwa umefuatisha hiyo sala, sasa umeokoka. Kwa sababu umeokoka, utaniandikia hapo kwamba umeokoka kupitia somo hili, na nitakupa maelekezo ya jinsi gani ya ufanye uweze kuendelea mbele. Lakini pia kama una ugonjwa popote, una changamoto mbali, ninaweza kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta huyu mtazamaji popote anaponitazama. Ninaomba nguvu yako ikamguse, changamoto yoyote anayokutana nayo Bwana ukamponye kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wengine walikuwa hawaamini kwamba unaweza kufanya mambo makubwa. Kupitia somo hili Bwana umejifunza kwamba unaweza kufanya mambo yote. Bwana, ninaomba rehema juu yao, wasaidie, wafungue ufahamu wao, waweze kuelewa na waweze kuamini kwamba unaweza kufanya mambo yote. Kwa jina la Yesu naalika nguvu zako pale alipo mtumishi huyu anayeniangalia, anaponisikiliza, nguvu zako ziweze kumgusa na kumponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lolote lililo gumu, huyo ni ugonjwa, ukimwi, kansa, typhoid, malaria, ugonjwa kwa majina yao, ninayaamuru kwa jina la Yesu yamwache mtu huyu. Ikiwa ni ndoa yake imepita changamoto, mume ameondoka au mke ameondoka, kule alipo na muamuru kwa jina la Yesu aweze kurejea kwa jina la Yesu. Ikiwa ni watoto, ni mashoga, na amuru nguvu ya Mungu ya kuwabadilisha ikawabadilishe na wakarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni wasagaji, nguvu ya Mungu ikawaponye kule walipo na uweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu umeenda kumponya mtu huyu ambaye Bwana amenisikia katika jina la Yesu. Bwana, nakuamini kwamba umefanya zaidi ya vile tunavyowaza na kufikiri. Asante Mungu kwa umeweza katika jina la Yesu. Nitumie ushuhuda wako kupitia namba ambayo inapita hapo chini, na Mungu atakubariki pale unaposhare ushuhuda huu. Mungu akubariki sana. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Geoffrey Chacha Hittu, nilikuwa mbele yako kuletea somo hili. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Karibu tena wakati mwingine tuweze kuendelea kumtukuza Mungu kupitia ukurasa huu, na share na marafiki zako waweze kupata habari njema za wokovu. Oh, haleluya. Mungu akubariki na kupenda. See you later. Tutaonana wakati mwingine katika jina la Yesu. Amen.